Nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na wanahabari kwa fursa hii ya kutoa taarifa juu ya uwepo wa kampeni ya kitaifa ya utoaji wa matone ya chanjo ya polio, ugonjwa wa polio, ugonjwa wa kupooza, ugonjwa ambao unaenezwa kwa kula chakula au maji ambayo yamechafuliwa. Na tunafanya kampeni hii katika raundi ya tatu au mzunguko wa tatu. Sasa mzunguko wa kwanza ulikuwa unahusisha mikoa ambayo inapakana na Malawi, lakini raundi ya pili kama mtarejea ilifanyika kwa mikoa yote 26 na mkoa wa Dar es Salaam tulivuka lengo kwa zaidi ya asilimia 100. Na katika awamu ya tatu tunatarajia kuchanja watoto wenye umri kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5 986,685, na kipindi cha kampeni ni siku 4 tu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 4 mwezi wa 9. Kwa hiyo kuna mchanganuo huu wa malengo kwa kila halmashauri ambao nitashare na waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pia na wakurugenzi na wanahabari, lakini lengo kubwa la mkoa ni hilo. Kwa hiyo lengo kubwa la kuomba nafasi hii ni wenzetu tu wanahabari watusaidie kutoa elimu na hamasa juu ya wananchi, wazazi, lakini na walezi wote wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 wawapeleke kwa ajili ya chanjo. Tutakuwa na timu nyingi ambazo zitakuwa zinapita kwenye kaya kule ambako watoto wapo, wazazi, walezi wapo, kama ilivyofanyika kwenye raundi ya pili. Kwa timu ziko nyingi zitakuwa zinafanya huduma za mkoba, timu zaidi ya 2042 zitakuwa zinafuata kule waliko. Kikubwa ni sisi tu kuhimiza watu wajitokeze na kupata chanjo. Ugonjwa wa polio unazuilika, lakini endapo mtoto akipata polio na hajapata chanjo, basi madhara yake ni makubwa, ikiwa ni kupooza, lakini pia kifo kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa hayo machache nikushukuru Mheshimiwa RC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.